Unaona bwana? Chukua hii. Beba vizuri hii. Sawa? Ngoja. Beba vizuri.
Baba, niko vizuri.
Kweli uko vizuri. Hapa umekaa kweli hata mjini utaonekana kama na wewe mnafanana. Na hivi uko vizuri. Sasa amigo mwanangu, huko unakoenda huko mjini huko. Sawa mwanangu? Uwe makini, uwe makini. Ujue huko unakokwenda huko mjini huko. Mwanangu amigo, mjini ukizubaa tu wamesha kuibia. Hili begi hili unavyoliona hili nilinunua kwa tabu mwanangu amigo. Nilifanya kuuza mtama ndo nikanunua hili begi hili. Unanielewa mwanangu?
Sawa baba.
Pale mjini pale Dodoma sasa hivi Dodoma. Hii Dodoma hii tunayoisikia hii. Mimi nilienda sasa hivi naona mwaka wa 8. Sasa hivi najua wezi wameshajanjaruka zaidi. Tena wanawizi wa kisasa kabisa. Unanielewa mwanangu? Sasa hivi nasikia huko Dodoma tunasikiliza kwenye maredio kila siku. Kumekuwa kukubwa mwanangu. Ukifika stand wamelikwapua hivi. Unanielewa mwanangu amigo? Sawa?
Ndiyo baba.
Ujitahidi mwanangu, uwe makini sana. Kwa sababu sasa hivi wezi nao wanakwenda na wakati. Unanielewa mwanangu? Amigo mwanangu, urudi hivyo hivyo. Sio urudi manywele haya, umeyabadili haya. Wanabadili rangi hayo.
Sawa baba.
Wanangu, mnanielewa wanangu? Na mimi nawaambia nyinyi, mjini huko ni kama jehanamu. Awamu inayokuja hata mrudi kama hivi mlipopendeza, sio masiketi tena mnakuja mmetuletea visiketi viko mpaka hapa. Sawa sawa wanangu. Jitahidini wana. Gari moshi hilo.
Ile sio gari moshi. Ile inaitwa kilikuu.
Hivyo hivyo somba somba hilo. Yaani hapa kijijini hilo nilinasomba watu kila siku hapa mjini, hapa mjini. Kurudi anarudi mmoja mmoja. Ngoja mwanangu, ngoja. Hii gari hii, sawa eh? Inawapeleka mjini. Mwanangu amigo, ukawe makini kama ninavyokuambia mwanangu.
Baba, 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 baba.
Sawa eh?
Tuwai tunakwenda ni mbali baba.
Haya. Mwanangu, nimekuwekea mabumunda humu kule.
Sawa baba. Twende twende.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Ukifika sehemu pana njaa, nimekuwekea mabumunda.
Twende twende.
Sawa mwanangu.
Sawa.
Ha. Ha. Hawa wakifika salama hao.
Nikisikia umekwama katikati ya bahari, nitamuru dunia kukutafuta. Nikisikia umepotea gizani, nitakuwa mwanga kukuongoza. Unaweza kunitegemea kama tausi, ukinihitaji nitakuwepo, na najua nikikuhitaji utakuwepo pia. Tausi wangu, maana urafiki ndivyo ulivyo. Kama utakosa usingizi kwa sababu ya mawazo mengi, nitakuwa Tegemea kama tausi, ukinihitaji nitakuwepo. Najua nikikuhitaji.
Sasa asante sana.
Sawa, karibu. Saidieni.
Sana mimi naitwa Amigo. Nilikuwa naulizia ati hapa karibu kuna barabara kubwa.
Ah, kwani wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea na hii barabara huku mbele, hapo mbele hapo kuna ghorofa ndio kama kupitia.
Ah. Ah, wewe ulikuwa unataka barabara kwenda wapi?
Kuna mai inaenda ila sina hakika, kuna nataka nijue barabara kubwa ni ipi.
Ah, okay, sawa, hujakosea. Barabara kubwa, umeona hii njia uliokuja nayo hapo?
Hii hapa.
Eh, wakati unakuja siku na njia uliona inashuka hivi chini?
Kwa mbele pale niliona.
Hiyo hiyo njia sasa shuka nayo hivi. Hapo utakutana kuna njia nyingine tena inaenda hivi, hiyo achana nayo. Endelea kushuka, baadaye ndio kwa mbele utaiona barabara. Eh, ndio hiyo.
Sawa, niliona kwa barabara uko pale mbele pale.
Eh, ndio hapo hiyo hiyo sasa ndio nataka.
Okay. Kaka asante.
Haya, sawa.
Asante sana.
Ah, karibu. Haya.
Haya unayoyafanya iko siku yatakurudia.
Mimi ndo Dr. Lee bwana. Kila nikitakacho lazima kitimie. Au umenisahau?
Aha, umesahau. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna, na haya unayoyafanya yatakurudia, na muda umekaribia.
Usinipotezee muda wangu.
Wakati mwingine furaha, wakati mwingine huzuni, hatutatengana kamwe. Wakati mwingine huzuni. Katika pumzi zangu umejaa wewe pekee, maisha yangu ni kivuli chako, nitakupenda milele kila wakati. Hizi ni neema zako. Wakati mwingine furaha, wakati mwingine huzuni, Asubuhi na jioni tunawasha taa miguuni pako. Popote tutakapotazama tunakuona wewe tu. Asubuhi na jioni tunawasha taa miguuni pako. Popote tutakapotazama tunakuona.